Warahmatullahi taala wabarakatu. Karibuni katika darasa za Maalim Abalhasan Jumar, mtaalamu wenu wa elimu ya namba na kutafsiri ndoto mbalimbali na elimu za nyota. Tukiwa katika utaratibu wetu au mfuatanisho wa maelezo yetu na mafundisho yetu kuhusiana na mitikisiko ambayo inayopatikana katika mwili yetu, nikapendelea leo kuelezea mitikisiko inayopatikana katika jicho la kulia. Kuna jicho la kulia na kuna jicho la kushoto. Na katika jicho kuna upande wa juu na upande wa chini. Na yote haya nitayaangalia ili tuweze kufahamu nini maana yake. Na katika kuelezea jicho la kulia, ukiona jicho lako la kulia linatikisika ile mara kwa mara, baada ya muda ya dakika 10, baada ya saa moja, ndani ya siku nzima linarudia rudia, jicho lako kuwa linatikisika tikisika au mshtuko mshtuko. Wengi wanasema labda ni mtikisiko wa damu, na vyovyote itavyokuwa, lakini wewe unatakiwa kuzingatia ni mtikisiko. Nini inaashiria? Ikiwa ni jicho la kulia, ukiona hivyo basi ujue huzuni, unyonge, basi tayari vitaanza kukuandama katika mambo yako. Nikitaja mambo ni chochote, ikiwa kwenye mapenzi, ikiwa kwenye biashara, ikiwa kwenye kazi, au ikiwa kwenye masomo, au hata kijamii, kwenye mambo yako ya kazi, mambo yako ya kisiasa pia, itakuwa inaashiria unyonge au huzuni. Na ikiwa ni upande wa juu, yani upande wa kopi zile za juu, itakuwa inaashiria ni mambo mazuri, ambayo itakuwa ni kupata mambo mazuri kutoka kwa watu waliokuwa watukufu au watu maarufu au viongozi wakubwa. Na pia vile vile inakuwa inaashiria kupata hizi inakuwa ni cheo au kupata nguvu au kupata mali. Kwa hiyo utaona ikiwa kama ni jicho lenyewe linatikisika mule ndani, inakuwa inaashiria nini? Ni huzuni na unyonge. Na ikiwa ni upande wa juu kwenye kope, basi itakuwa inaashiria ni kupata mali au kupata kitu kikubwa kwa watu wakubwa, viongozi wakubwa, wafanyabiashara wakubwa, pia itakuwa inaashiria hivyo. Lakini pia vile vile itakuwa inaashiria mwisho wa jambo. Kama ulikuwa una jambo lako, mwisho wake utakuwa ni mzuri katika jambo hilo. Labda ulikuwa unafuatilia kazi, itakuwa inaashiria kazi utapata. Au kama ulikuwa unafuatilia jambo la biashara, maana yake biashara itakuwa umeifanikiwa. Na vile vile hiyo ina mambo mawili. Inawezekana pia ni maradhi. Yale maradhi uliokuwa nayo, basi ujue mwisho wake itakuwa inaleta ni kupata ponyo. Hiyo ni kwa upande wa kulia. Na pia vile vile ikiwa ni upande wa kulia lakini ni juu katika jicho la kushoto au upande ule wa kushoto, basi itakuwa inaashiria ni kufika kwa mtu aliyokuwa yuko mbali au ni msafiri aliyokuwa hayupo muda mrefu. Sasa inakuwa inaashiria mtu huyo atakuwa amekuja. Na vile vile ikiwa ni upande wa kulia lakini ni upande wa chini, likiwa linatikisika hilo jicho, basi uelewe, yani hapa tunachoelezea ni jicho la kulia, hatuelezei jicho la kushoto, kwa sababu lile jicho linakuwa lina upande wa kushoto kwa kona hii na upande wa kulia kwa kona nyingine, na kuna upande wa juu na upande wa chini. Kwa hiyo tuzingatie hilo. Tunachokielezea hapa, tunaelezea ni jicho la kulia. Naam. Na ikiwa ni upande wa kulia lakini ni chini sasa, basi ikiwa linacheza cheza lile jicho lako, ujue hiyo ni taabu na utapatwa na mambo yatakayokuudhi, yatakukirahisha, yatakuwa hayakufurahishi, maana yake kwa hivyo. Lakini pia vile vile yaonekana si kukirahishwa peke yake, maana yake utalia, utakuwa na huzuni, utakuwa na unyonge pia vile vile. Lakini pia upande huo huo wa kulia ikiwa ni chini, itakuwa inaashiria ni kufika kwa mtu aliyokuwa mbali au aliyokuwa ni hayupo, yani ni mtu aliyokuwa ameenda mbali zaidi. Naam, taib. Lakini pia vile vile inakuwa inaashiria upande wa kushoto wa jicho hilo hilo la kulia ikiwa linatikisika zaidi upande wa kushoto, basi inaashiria ni safari ya mbali, waweza ukapata safari itakuwa ya kwenda mbali zaidi. Kwa hiyo wapendwa wasikilizaji na wale ambao mnaofuatilia, pia vile vile katika jicho kuna mwanzo na kuna mwisho. Ikiwa ni mwisho, basi itakuwa ni ishara na inakuwa inakubashiria pia vile vile kwa kurejea mtu aliyokuwa yuko mbali.
Lakini ikiwa kama litatikisika sasa jicho lote, upande wa kulia mara juu mara chini, mara upande ule wa jicho la kulia kushoto au kulia, inakuwa inaashiria katika ujumla ni kwamba atazaliwa mtoto wa kiume. Na kama hakuzaliwa mtoto wa kiume, basi ujue una uhakika wa kupata mali, na kama si mali basi una uhakika wa kumwona mtu aliyokuwa hayupo. Kwa haya wapendwa, niishie hapa kwa maswali mbalimbali ya ishara ya mambo yetu na siri ya mambo yetu tunayotaka kuyajua, ambayo tunayaletewa taarifa lakini hatuna maarifa nayo. Ni mtaalamu wenu Maalim Abalhasan Jumar. Maswali mbalimbali kwa utatuzi wa shida zetu mbalimbali za kishaitani. Kuna watu wana maradhi ya kishaitani na upande wa maradhi ya kibinadamu na mambo kadha wa kadha katika kuweka mambo yetu yawe salama. Asanteni sana na washukuruni sana, karibuni sana.